Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum cha ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Ruvuma, ambapo alitembelea kuona na kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Katika kipindi hiki tutaangazia utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa nyumba 8 za watumishi pamoja na jengo la utawala katika halmashauri ya wilaya Mbinga, uzinduzi wa safari za meli ya MV Mbeya namba 2 pamoja na ukaguzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay. Lengo la serikali ni kuhakikisha inawahudumia wananchi ili kuwaletea maendeleo na kusimamia miradi hii itekelezwe kwa wakati, viwango na thamani inayoendana na fedha iliyotolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu Jumamosi ya Januari 2, 2021 alitembelea shule ya sekondari Tunduru, ikiwa ni moja ya shule kongwe nchini iliyopewa fedha kwa ajili ya ukarabati. Hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alieleza kuridhishwa kwake na maendeleo ya ukarabati wa shule hii na alitoa maelekezo kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya Tunduru.
Hatua ni mzuri, kazi iendelee. Nimeona maabara mpya, sio maabara mpya lakini imekarabatiwa kwa upya. Tumeondoa zile meza za mbao, lakini zile mbao zisiharibike zikatupwa, zitengenezwe kitu kingine. Kwa serikali awamu ya tano ilipoingia madarakani ilianza mkakati wa kukarabati shule zote kongwe kwa kuzipa fedha ya kutosha. Na pale ambako shule haikarabatiki tumeivunja na kujenga tena kwa zaidi ya bilioni na kuendelea. Tunduru, wataalamu waliokuja hapa walieleza tukileta milioni 600 mpaka 700 plus zinaweza kufanya kazi ya awali. Kwa tumeleta milioni 792 ikarabati majengo yale yote ambayo mkuu wa shule ameyaeleza hapa. Shule hii ni kubwa, haina gari. Shule hii inasimamiwa na halmashauri. Mkurugenzi upo? Una magari mangapi kwenye ofisi yako? Jumla yako mangapi?
Magari yanayofanya kazi vizuri pale ni magari 10.
10. Yasiyofanya kazi?
Yako kama matatu.
13.
Matatu.
Matatu. Kwa hiyo una magari 13.
Ndio.
Na unajua hapa tuna shule ina watoto wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Ndio. Ndio.
Na wanaweza kuugua vile vile.
Ndio.
Leo juma ngapi? Jumatatu. Leta gari moja hapa likiwa limeandikwa ubavuni Tunduru Sekondari.
Mnamo tarehe 4 Januari 2021, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, Gaspar Balyomi, alitekeleza agizo la waziri mkuu kwa kupeleka gari shuleni hapo. Katika kuhakikisha utoaji huduma kwa wananchi unakuwa wa viwango, serikali ilitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 8 za watumishi pamoja na jengo la utawala, miradi ambayo imegharimu shilingi bilioni 3.7. Hapa mkurugenzi wa halmashauri hii alieleza malengo na namna alivyoshirikisha jamii katika mradi huu.
Halmashauri ya Mji wa Mbinga mwaka wa fedha 2019/20 iliidhinishiwa na kupokea kiasi cha milioni 650 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 8 za watumishi. Kati ya fedha hizi shilingi milioni 350 ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 7 za wakuu wa idara na shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi wa mji ghorofa moja. Lengo la mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la mradi ni kuboresha mazingira ya kuishi kwa watumishi wa halmashauri ikiwa pamoja na kupunguza gharama za kulipa posho Ya nyumba kila mwezi. Ujenzi wa nyumba 7 za wakuu wa idara umekamilika kwa 100%. Nyumba 5 tayari wakuu wa idara wanaishi na nyumba 2 zilizobakia wakuu wa idara wanajiandaa kuingia. Na ujenzi wa ghorofa ya mkurugenzi wa mji wa Mbinga imekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, malighafi nyingine za ujenzi tulinunua moja kwa moja kutoka kwa jamii kwa maana ya kuongeza ajira za ndani kama vile mchanga laini mgumu na mgumu pia na mbao tulinunua moja kwa moja kwa wananchi vijijini vinakozalishwa, na gari letu la halmashauri ya mji lori ilikuwa linasomba baadhi ya malighafi na kuleta eneo la mradi.
Naye Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa pongezi kwa kuthamini utekelezaji wa viwango kwa miradi hii.
Nimetoka kukagua zile nyumba saba, zile nyumba ambazo tulileta fedha kama milioni 300 hivi. Huyu mama huyu mkurugenzi huyu na timu yake wamesimamia vizuri sana zile nyumba, safi kabisa. Tunapofika mahali unaona kitu kizuri, lazima tuwapongeze. Huyu amejenga nyumba saba, tulimletea milioni 300, amejenga kwa milioni 240. Hela zimebaki, ameamua kufanya kazi nyingine ya kuboresha pale. Mpigieni makofi huyu. Tukamletea milioni 300 tena ajenge nyumba ya mkurugenzi. Mkurugenzi akae mahali ametulia, achape kazi. Ile milioni 300 ametumia milioni 245, zimebaki fedha chungu nzima, na anajenga na fensi, anaweka na maji na vitu vingine kuboresha pale. Hongera sana mkurugenzi. Ampigieni makofi mama huyu. Na majengo yote ya viwango. Nampongeza majengo yale mawili kwa sababu wamejenga kwa mfumo ule wa force account, wa kuwa na watumishi wa kwenda kununua bidhaa kwenye maduka na kuzileta, alafu kuwa na mjenzi anajenga kwa gharama nafuu. Wamefanya vizuri. Hata ile kamati yake ya ujenzi wamefanya vizuri sana, wapigieni makofi. Viwango ni vya juu mno, na mimi ni mbishi kwenye hili, lakini hapa kwa kweli nimekiri. Manake leo kama kusingekuwa na ujenzi wa kusumbua sumbua, tungemalizana kule kule, wala tusingefika hapa. Tungekuja hapa tunaliza tunalialia. Lakini napongeza sana mkurugenzi, amefanya vizuri sana.
MV Mbeya namba 2. Jumanne Januari 5, 2021 katika bandari ya Mbamba Bay wilayani Nyasa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizindua safari ya meli hii ambayo itakuwa ikitoa huduma katika ziwa Nyasa nchini na nchi jirani za Msumbiji na Malawi. Msisitizo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa ni wakazi wa Nyasa kutumia fursa ya miradi hii kujiletea maendeleo.
Ndugu wananchi, ujenzi wa meli hii na uimarishaji wa miundombinu ya bandari kwenye ziwa Nyasa una lengo la kuimarisha shughuli za kiuchumi vile vile, na hususan biashara na uwekezaji kwenye ukanda huu wa ziwa Nyasa. Tumepania kuhakikisha kwamba ukanda wa ziwa Nyasa, Watanzania wote mlioko huku lazima sasa mfikiwe kwa kujengewa uchumi wenu. Na sote tunatambua kwamba ndio kichocheo na cha maendeleo ya viwanda na sekta nyingine za kiuchumi na kijamii. Na naomba nitoe wito kwa Watanzania, hata wale walioko nje ya nchi, kuja sasa Nyasa kuwekeza. Hatuna shida. Umeme upo, barabara mzuri, bandari na meli ndio hizo. Ana shida gani mwekezaji kuja kujenga kiwanda cha saruji hapa? Hakuna. Kiwanda cha kukoboa kahawa? Hakuna shida. Kiwanda cha kuchakata mihogo, na mihogo ndio inalimwa Mbamba Bay, si ndio jamani? Mbamba Bay oye! Dr. Magufuli oye! Kwa hiyo tumefungua pia fursa za uwekezaji huku wilaya ya Nyasa. Na sasa Wananyasa, vijana mpo, anzeni biashara. Anza biashara. Najua kwa miaka mingi hamkujishughulisha na biashara kwa sababu mlikata tamaa.
Lakini leo hii huna sababu ya kukata tamaa. Kijana mwenye uwezo, mwenye nguvu, anza biashara. Biashara kutoka hapa kwenda Mbeya, bandari zote zile, bandari kutoka hapa kwenda Malawi. Anza biashara kutoka hapa kwenda Msumbiji. Kijana upo, meli inakuja hapa hapa nyumbani. Tutakuja kuwashangaa mtakapokuwa mnalalamika hatuna uwezo wa kifedha, wakati fursa ndio hii. Na hakuna serikali itakuja kugawa fedha 10,000 10,000, hamna. Ni kujenga bandari, kujenga meli, wewe unafanya biashara.
Naye mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania, Deusdedit Kakoko, anaeleza kwa undani kuhusu utekelezaji wa mradi huu.
Tumeweza kutengeneza meli tatu. Kwa hiyo iko hii na ziko nyingine mbili za mzigo. Meli hizi zote tatu zimetumia gharama ya bilioni shilingi za Tanzania 20.1 ambazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila msaada wa mtu yoyote, na imetengenezwa na Songoro Marine ambaye naye ni Mtanzania, na ndio maana zinaendeshwa pia na Watanzania, na hiyo captain ni Mzaramo wa Maneromango, lakini wanaendesha wenyewe. Meli hizi kwa sasa zinafanya kazi Tanzania. Meli hizi mbili za mzigo ambazo kila moja ina tani 1000, nazo ni MV Njombe na MV Ruvuma. Kwa mkoa huu na jina la meli moja na Njombe na meli moja ambazo ni za mizigo. Lakini tutakapokuwa tumeweza kupata biashara Malawi na nchi ya Msumbiji, zitaendelea kutoa huduma huko. Meli za mizigo hizo ambazo ulizizindua we mwenyewe kule Kyela ni bei nafuu kidogo, kila moja ni ya bilioni 5.5. Kwa hiyo meli hizi mbili ni za bilioni 11. Meli hii ya abiria ambayo leo umetuzindulia hapo inaitwa Mbeya mbili kwa sababu ya ile Mbeya ambayo ilizama mwaka 77. Kwa hiyo hii ni mrithi wake, jina la Mbeya linaendelea vile vile kama ilivyo Ruvuma na Njombe. Meli hii imegharimu yenyewe bilioni 9.1.
Pia Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya anasema ujenzi wa miradi hii ni kutimiza ndoto za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli za kuboresha miundombinu.
Awamu ya tano ni awamu ya vitendo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye nakumbuka aliwahi kusema wakati utafika watu watatembea kwa bajaji kutoka Bukoba, Kahama, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Masasi, Tunduru, Songea, Mbinga, Mbamba Bay. Tunaona hizo ndoto zimetimia. Tunashukuru sana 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 kwa jinsi ambavyo serikali hii awamu ya tano inavyofanya mambo kwa vitendo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara tunakupongeza sana na kukushukuru sana kwa kuja kutuzindulia meli hii ambayo kama ulivyopata taarifa za kitaalamu kutoka kwa watendaji itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wananchi wa ukanda huu wa Ziwa Nyasa. Kubwa naamini ni kuufungua huu ushoroba ama Mtwara Corridor, na naamini Wananyasa, Wanaruvuma na Watanzania wote, sasa Nyasa imefunguka.
Hapa Waziri Mkuu anaeleza namna alivyofurahishwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay.
Nimefanya kazi ya kukagua barabara ya lami kutoka Mbinga mpaka hapa, nimeteleza tu. Narudia tena, jana nimeteleza tu. Nimewaambia hapa, nimekuja Mbamba Bay, hii ni kwa mara ya tatu au ya nne. Toka nikiwa naibu waziri nishakuja huku mara mbili wakati tunaiunda halmashauri mpya na wilaya mpya. Lakini nimekuja hapa kushiriki ujenzi wa sekondari yetu hapo juu mara chungu nzima. Nilikuja hapa kwenye sherehe ya utalii Leo unakuja tena Mbamba Bay, sasa unakuja. Wakati ule nilikuwa natembea kwenye mawe, makorongo, jana nimeteleza tu, nililala tu. Mbamba Bay oye! Dr. Magufuli oye! Mama Samia oye!
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara wa mkoa wa Ruvuma, Mhandisi Elinanuswe Lamek, anaeleza kuhusu mradi huu wa ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay.
Barabara ya Mbinga Mbamba Bay ni sehemu ya barabara kuu ya ushoroba wa Mtwara, yani Mtwara Corridor, unaoanzia Mtwara kupitia Masasi, Tunduru, Songea mpaka Mbamba Bay, kilomita 396 ambayo ilikuwa imebaki kuwekewa lami. Kukamilika kwa ujenzi wa ushoroba huu kwa kiwango cha lami kutasaidia sana katika usafiri na usafirishaji katika mikoa ya Mtwara na Ruvuma, lakini pia nchi jirani ya Malawi na Msumbiji. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo Afrika ADB inayotoa kiasi cha euro milioni 275.11 sawa na bilioni 702.95.
Baada ya uzinduzi wa safari ya meli ya MV Mbeya namba 2, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliongea na wafanyakazi wanaojenga barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 66.
Sasa nyie ni wataalamu wa kudumu. Sisi kama taifa tunawategemea nyie kama wataalamu wa baadaye. Sasa mkienda huko basi mnakuwa Chiko ya Kitanzania, si ndio jamani? Ndio. Hizi barabara kwenda Chiwindi huko si mtajenga nyie? Si mnajua kuchanganya zege na kuoperate mtambo. Sasa kuna shida gani tena? Kwa hiyo sasa hawa wataalamu wetu wa Chiko wanapofanya kazi, nyie mwe jirani, mwe mnajifunza. Wakimaliza mradi, utaalamu wote wametuachia. Kwa hiyo mwe mabalozi wazuri. Nimefurahi. Mkurugenzi ameniambia hajapata kesi ya wizi wa saruji hata siku moja. Hongera sana. Wewe muendelee kuwa waaminifu. Zamani makampuni haya yalikuwa nadhani Watanzania hatuajiriki. Leo wanajua kwamba Watanzania tunaajirika. Kwa nini? Kwanza tunachapa kazi, lakini mbili, waaminifu, tatu, tunakuwa waadilifu. Tabia hiyo ndio imetufanya sasa miradi yetu mingi inaenda vizuri.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Jumatano 6, 2021 aliagana na viongozi wa mkoa wa Ruvuma katika uwanja wa ndege wa Songea. Kubwa hapa alisisitiza usimamizi mzuri wa miradi yote inayotekelezwa na serikali.
Maelekezo ya serikali kwenye maeneo yote muhimu ya miradi isimamiwe kwa kina, na hasa thamani ya fedha na viwango vya ujenzi wa miradi yenyewe. Tumeona sekondari ya Tunduru, ujenzi unaendelea vizuri na usimamizi ni wa karibu na ni mzuri. Tumepata fursa ya kwenda Mbinga mjini kuona majengo yote, thamani, utaalamu umetumika na thamani ya fedha ipo. Jana tumezindua meli, lakini tumeona barabara iliyojengwa na Chiko nzuri kwa viwango, thamani ya fedha inaonekana. Leo hii tunapata fursa kuona pia uwanja wetu wa ndege, bilioni 37 plus zimetumika hapa kuimarisha uwanja huu kwa lengo la kutoa huduma. Taarifa ambazo wataalamu hapa wanazieleza na ukaguzi wa karibu wa mara kwa mara, ujenzi unaendelea vizuri, na sasa tumekamilisha ujenzi wa njia ya kukimbilia na eneo hili la kukaa ndege. Na eneo hili la kukaa ndege tunaweza kuweka ndege 6 hata kama ni zile Dreamliner. Eneo kubwa jipya, na bado watakwenda kuendelea kukarabati eneo letu la zamani. Tunajenga jengo lile kwa ajili ya kuweka mitambo ya nguvu ya umeme, kwa sababu uwanja wetu huu utakuwa wa taa kuruhusu ndege kutua usiku na mchana.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia tamati ya makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.